Tusikie Yesu anatuambia nini. Ehe.
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya
kwa habari zenu akisema,
kwa habari zenu akisema,
watu hao ni heshimu kwa midomo,
watu hawa uniheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami.
ila mioyo yao iko mbali nami.
Naam,
Ehe, endelea.
nao waniabudu bure, wakiyafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Nao wananiabudu bure, wakifundisha maagizo yaliyo mafundisho wanadamu. Hawataki mambo ya Kristo aliyofundisha.
Naam.
Biblia ikisema hivi hawataki hivyo, wanataka jinsi pasta yake alivyofanya nini, alivyomfundisha. Na ndio maana tunafaa tujiulize kwa nini kila kitu ambayo inaendelea sasa hivi katika hii dunia ni kitu kilichotabiriwa. Chunga isiwe wewe ndio utakuja kutimiza unabii wa Biblia. Nisaidie Timotheo wa pili
Timotheo wa pili
4 mstari wa 3 na kushuka, tusikie Mungu atuambie nini.
4 mstari wa 3 inasema hivi mwalimu, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Maana utakuja wakati watakataa mafundisho yenye uzima, ila
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
watazifuata nia zao wenyewe,
watajipatia walimu makundi makundi,
watajipatia walimu makundi makundi,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao
nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli
watajiepusha wasisikie yaliyo kweli
na kuzigeukia hadithi za uongo.
na kuzigeukia hadithi za uongo.
Naam,
Na ndio maana unaona watu wa siku hizi hawataki ukweli. Ndio maana katika madhehebu yetu ya leo mchungaji hawezi fundisha kwamba kusuka ni vibaya. Ile ikitajwa hapa utaona mtu atakasirika. Mchungaji afundishi kwenda kanisani na longi ni vibaya, atakasirika waumini, atabaki peke yake. Hiyo ndio shida. Mchungaji sasa hivi hawezi fundisha usivae miniskirt kwa kanisa. Ukifanya hivyo watakasirika. Wanakataa mafundisho ya kweli, wanatafuta mafundisho ya walimu makundi makundi.
naam,
Kwa mfano leo, si kuna wenye wameenda Kasarani, si ndio?
naam, naam mwalimu,
Umeenda kupewa nini? Wameenda kupatiwa mafuta, si ndio?
kupewa nyota. Naam,
Lakini sitakuja kujua ya mafuta. Biblia tufundishe mafuta ni nini, si ndio?
naam.
Acha Biblia iongee ituambie tunafaa kufanya nini. Na ndio maana nakwambia hii si ile crusade umezoea. Andika mahali unanisikiza, hata ukiwa katika duka lako ama soko, andika mahali utapoenda nyumbani, revise, ujue ukweli, kwa sababu watu wameenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Sasa hivi wanataka kusikia uongo, na hii uongo haijaanza sasa hivi. Hebu nisaidie Mhubiri 1:9.
Mhubiri 1:9
Usidhani haya mambo yameanzia sasa hivi, hata wakati huo yalianzia. Watu wanavaa vibaya, na katika madhehebu zetu hatuambii ukweli. Wewe unaambiwa tu kuja, toa sadaka, pokea, utabarikiwa. Lakini naye Mungu utafaa kujua Mungu anapenda hivyo ama hapendi. Soma Mhubiri 1:9.
inasema hivi mwalimu, yatakayokuwako ndiyo yatakayokuwako,
Na iseme, yatakayokuwako ndiyo yatakayokuwako,
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
na yaliyotendeka huko wakati huo hata sasa hivi ndiyo yanayotendeka, wala
wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
jambo jipya hakuna chini ya jua.
Naam. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake?
Kuna jambo lolote ambalo watu wanasema juu yake?
Tazama, ni jambo jipya limekwisha kuwako tangu zamani za kale, zilizokuwa kabla yetu sisi.
Tazama, ni jambo jipya limekwisha kuwako tangu zamani za kale. Na acheni niwaambie, watu wanadhania kwamba mambo yanafanyika sasa hivi ya wakati wetu.
Naam,
Kulipitishwa mambo ya ndoa ya jinsia moja, hata watu waliona kama ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kisasa. No, lakini katika Biblia imeandikwa. Sasa hivi kuna ndoa ya jinsia moja, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Na Mtume Paulo alitabiri akasema itakuwa wakati wa Sodoma na Gomora pia si ilikuwepo?
naam,
Hebu soma Warumi 1:26 tusikie. Sasa hivi unapoona mambo yanaendelea duniani, machafuko, huu ni shetani. Tuko nyakati za mwisho, na lazima tutamuuliza Yesu kwamba Ulinena na mitume wako ukawaelezea huo wakati kutakuwa kunakaa aje, kulinganisha wakati huo na Biblia sasa hivi. Soma 1:26 Warumi.
Warumi 1:9
1:26 Warumi.
inasema hivi mwalimu, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu,
Ehe. Kwa hivyo Mungu aliwacha wafuate tamaa zao za aibu,
hata wanawake wakabadili matumizi
hata wanawake wakabadili matumizi yao ya asili
ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
kwa matumizi yasiyo asili. Ngoja, ukisikia mwanamke amebadilisha matumizi yake ambayo sio ya asili, ni kumaanisha nini?
Naam,
Mwanamke ameambiwa awe nani? Mwanamke mwenzake, si ndio?
mwanamke. Naam,
Na hiyo controversy tutaangalia, haikuanza hapa, ilianzia katika baba yetu Adam. Soma hapo chini, sikia na wanaume na iseme wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili,
inasema hivi mwalimu, wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa,
wakawakiana tamaa.
wanaume ukiyatenda yasiyopasa.
Wanaume unasikia kwanza, wanaume waliwakiana tamaa. Mimi kabla sijajua ukweli, maana nilikuwa nafanya kazi katika klabu, ni kitu nimeshuhudia. Mwanaume na mwanaume anamuita mwenzake babe. Naona mwanamke na mwanamke tuwaita sasa hivi kwa lugha ya Kimombo wanaita nini, malele, lesbians. Hiyo ni kitu ilitabiriwa itakuwa, na katika sasa hivi tunajionea, na watu wamekaa tu wako sawa, wanaendelea kufuata tu nini, mambo ya news, mambo ya serikali, wanashangaa mbona kuna shida, na wajui shida imetoka wapi. Lakini hata Daudi mwenyewe alitabiri akasema shida kama hiyo itakuwa, na ndio maana hata sasa hivi Kenya tuko na shida kama hiyo. Watu wamemweka Mungu kando, wamekataa kumsikia. Hebu nisomee Yeremia 6:16.
Yeremia 6, Yeremia 6:16 inasema hivi.
16. Ehe, na iseme
Yeremia 6 mwalimu,
Yeremia 6:16. Hata Mungu alimtuma nabii wake. Na ndio maana naona wakati tuko sasa hivi tunakataa Biblia kwa sababu Yesu yeye mwenyewe alisema tutakuwa na walimu wa uongo, mitume wa uongo na manabii wa uongo. Mnadanganywa na mnafuata. Maandiko iko wazi, hatutaki kusoma, tufuate jinsi maandiko yalivyo. Soma Yeremia usikie jinsi alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu.
inasema hivi Yeremia 6:16, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Inasemaje? Bwana anasema hivi: simameni katika njia kuu, mukaone,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
mukaulize habari ya mapito ya zamani,
wapi njia iliyo njema,
wapi njia iliyo njema,
mkaende katika njia hiyo,
mukaenende katika njia hiyo, nanyi
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Lakini walisema,
Lakini watu, hebu sikia venye hata watu wa leo, hebu wasikie.
inasema hivi, lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Naam, inaendelea kusema hivi mwalimu, nami naliweka walinzi juu yenu
Iseme nami Mungu naye asema aje? Ataweka walinzi juu yenu wakisema,
wakisema, sikilizeni sauti ya tarumbeta.
sikilizeni sauti ya tarumbeta.
Lakini walisema hatutaki kusikiliza.
Lakini walisema hatutaki kusikiliza.
Naam,
Wasikia? Hata sasa hivi najua tuko hapa, kuna watu watakuja hapa wataanza kutukejeli. Ona huyu anaanza kuniingilia, ona huyu. Sasa hiyo ni Biblia tunasoma, kwa sababu hawataki kuacha dhambi, wamrudie Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanataka nini? Soma Isaya 30 mstari wa 9 na 10 usikie. Binadamu wa leo wanataka haya maneno. Wewe unakuja kanisani kama umevaa vibaya, usiulizwe. Unaenda mkato iko huku. Pasa anakaa bila amani kanisani, lakini anashindwa kukuambia ili tu asikose kupoteza ile sadaka ambayo anaenda kutoa. Tutasoma hapa maandiko ili muone, tuendeni ambaye anatokana na sisi, tunaongea mambo yaliyo katika maandiko matakatifu. Soma Isaya 30 mstari wa 8.
inasema hivi, inasema Isaia 30 mstari wa 8, haya enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao,
Na iseme enenda sasa, andika Moja. Sasa hivi mafundisho ambayo tuko nayo, Mungu akitujalia hapo tuonyesha projector. Giza ikianza kuingia, tuangalie nini kinachoendelea katika ulimwengu inaendana kinyume na Biblia. Mungu alimwambia Isaya, kwa sababu hawa watu si watu wa kutaka kusikia, hawataki ukweli, itabidi mpaka umewachorea kwa sababu za nyakati za mwisho, na ni wakati ambao tuko sasa. Endelea usikie na iseme mwalimu, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo,
Inaendelea kusema hivi mwalimu, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana,
watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana.
wawaambiao
Wanaambia wachungaji, hebu sikia,
waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki,
anaambia waonaji msione, na manabii msitoe unabii ya mambo ya haki,
tuambieni maneno laini laini,
tuambieni maneno malaini malaini,
hubirini maneno yadanganyayo.
hubirini maneno yadanganyayo.
Naam,
Na ndio hiyo, pokea, chukua mafuta ndio pake kwa nyumba, mzee wako atakuwa akitoka nje. Uongo. Hiyo ndio watu wataka kusikia, prosperity gospel. Utabarikiwa, utanunua, utafanya whatever, lakini unabii mahali tunaelekea hautahubiriwa, hautaisikia. Na ndio ili kwa ushuhuda, kama unasikiza hii sauti mahali unapita, hiyo siku kadhaa tutakuwa hapa, jitayarishe na kalamu na mahali, kuna vitu tutakutolea hapo wenye hujaisikia. Kweli kanisa mnaenda, madhehebu mnaenda, lakini kweli hakuna. Hivyo ndivyo kuko.
naam.
Hebu nisaidie ngapi ile? Nisaidie Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza,
Nisaidie Timotheo wa kwanza 2:9. Tusikie nasema aje.
Timotheo wa kwanza 2:9. Timotheo wa kwanza
2:9. Hapa lazima tuhubiri jinsi Biblia ilivyo. Hatutakuja kuhubiri kumpendeza mtu. Hapa ni jinsi Biblia ilivyo. Ukitaka kusikia ukweli ni sawa, ukipingana na ukweli ni sawa, kwa sababu ni Kristo utakuwa unamkataa. Ila ujumbe ambao Mungu ametutuma tufikishe katika mji huu, tutakuwa tushatenda kwetu. Soma na isome.
inasema hivi mwalimu, Timotheo wa kwanza 2:9, vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kusitiri
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele, si kwa kushuka nywele, si kwa kushuka nywele, si kwa kushuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani.
Rudia, rudia, rudia. Wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo ya thamani.
Naam,
Wasikia andiko kama hilo mchungaji wako hawezi kusomea. Na kama ni kweli, Jumapili aende hubiri hiyo kwa kanisa, uone kama atabaki peke yake. Watu hawataki ukweli. Na kwa sababu pia hata wao wachungaji tutawaangalia, sitakuja kujua ni kwa nini wahubiri ni kweli.
naam.
Unaambia msisuke nywele, mvae mavazi ya kujistiri. Sasa hivi watu wanaenda kwa makanisa bila adabu nzuri yenye Mwenyezi Mungu anasema. Na sio hata kwa kanisa pekee, hata huku nje. Boma haziwezi stahimili kuishi kwa amani. Jirani hawezi ishi kwa amani kwa sababu ya mavazi. Na Mungu anatuambia nini? Hebu soma katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5.
Kumbukumbu la Torati
22 mstari wa 5. Haya ndio maandiko watu hawataki kusikia. Na ni ukweli wanakataa. Na kama naongea kinyume, nikimaliza hapa niko hapa, ama hata sasa hivi nakupatia mic useme naongea uongo. Ama pigia mchungaji wako simu mwambie akuje atetee imani ya Kijumapili, kwa sababu tunaelewa maandiko inaendana kinyume na Jumapili. Siku ya ibada sio Jumapili. Biblia ziko wazi. Na kama unasema nadanganya, maandiko yako wazi. Usikasirike, karibia. Tufundishe kwa nini Jumapili. Hata mimi nilikuwa Jumapili, lakini after kuelewa maandiko nina ujasiri wa kutetea kwamba Jumapili sio siku ya ibada. Ijumaa siku ya Uislamu sio siku ya ibada. Pia vitabu za Uislamu tuko nazo hapa. Kuja tetea imani, usikasirike huko nyuma.
Ukwaze roho yako bure. Vitabu ziko hapa wazi. Tunaongea imani iliyo kweli, tunaelewa imani ni nini kwanza. Soma tusikie.
Inasema hivi Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema hivi mwalimu, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Ehe. Ehe. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamume
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako.
Naam.
Sasa mnataka maandiko kama hayo? Tukifika hapo tunavaa miwani ambao tusisome. Yeye wachungaji wanafaa tujibu. Maandiko kama hayo tuyapeleke wapi? Watu wote acheni kudanganywa na madhehebu. Jisomee Biblia wewe mwenyewe na uelewe Mungu anataka tukae katika njia gani. Ufalme wa Mungu si jinsi watu wanavyofikiria, sivyo hata kidogo. Hebu nisaidie 6, Ufunuo Yohana.
6 Ufunuo Yohana
Ufunuo Yohana, Revelation chapter 6 verse 9.
inasema 6 Ufunuo Yohana 6
6 mstari wa 9, Ufunuo Yohana.
inasema hivi mwalimu, inasema na alipofungua muhuri ya tano,
Ehe. Alipofungua muhuri wa tano,
nikaona chini ya madhabahu roho zao
nikaona chini ya madhabahu roho zao
waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu
waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili
na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao,
kwa ushuhuda waliokuwa nao kama hii,
wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi?
wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola, ehe, ehe, kwa hao wakao juu ya nchi nao,
Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe,
ehe, kila mmoja ambao waliochinjwa kwa ajili ya hili neno la Kristo, ambao tunaelewa ni akina mitume, akina Yohana, akina Paulo, akina Petero na Stefano waliopigwa mawe na manabii. Mtu kama Isaya, nabii Isaya, unafikiri anaitwa nabii kuitwa tu jina? Isaya alikatanishwa mara mbili na msumeno kwa ajili ya ukweli. Paulo alipigwa mawe mpaka kazirai kwa sababu ya ukweli. Sasa Yohana alifunuliwa akaonyeshwa katika muhuri wa tano. Endelea tusikie.
wakaambiwa wastarehe bado muda mchache,
Wakaambiwa wastarehe bado, walikuwa wanalalamika, roho zao zinalalamika, Mungu utatulipishia kisasi yetu hata lini? Tulihubiri, tukachinjwa, tukapigwa mawe, utatulipizia lini? Sikia,
hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao
hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao
na ndugu zao watakaouawa
watakao uawa vile vile kama nani?
vile vile kama wao.
Ehe.
Nami nikaona
Nami nikaona
alipoifungua muhuri ya sita,
alipofungua muhuri wa sita,
palikuwa na tetemeko kuu la nchi,
kulikuwa na tetemeko kuu la nchi,
jua likawa jeusi
jua likawa jeusi
kama gunia ya singa,
kama gunia ya singa,
mwezi wote ukawa kama damu.
na mwezi wote ukawa kama damu.
Naam.
Sasa nauliza swali, mnafikiri hao watakatifu ambao wanasubiria baragumu ya Mwenyezi Mungu Ufunuo Yohana Batimo anatuelezea kwamba alionyeshwa maono wakilalamika wakimuuliza Kristo, sisi tutangoja mpaka lini? Wakaambiwa ngoja, kuna ndugu zenu ambao wako bado. Mnafikiri wale kina nani? Ni ambao watakubali huu ujumbe wakati wa mwisho na kuhubiri. Na njia ya kuhubiri, acha niwaambie, njia ya kuhubiri si ingine ni hii. Hebu nisaidie Wathesalonike 2:3. Wathesalonike wa kwanza 2:3.
Wathesalonike wa kwanza 2:3.
Ehe.
Wathesalonike wa kwanza,
2:3 inasemaje? Nakwambia hii ujumbe hiyo utasikia hapa katika dhehebu lako. Niko sure katika tukitoka hapa hizo muda za siku tuko hapa, utajua kuna vitu mingi ambao umeishi kufichwa ambao haujui. Soma tusikie.
Wathesalonike wa kwanza 2:3 inasema hivi mwalimu, inasema kwa maana maono yetu siyo ya ukosefu
2:3. Na iseme. Ehe. Kwa maana maonyo yetu si ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila, bali kama vile
wala ya uchafu wala ya hila, bali kama vile ulivyopata kibali kwa Mungu
Anayetupima mioyo yetu.
Naam.
Endelea.
Maana hatukuwa na maneno ya kujipendeza wakati wowote,
Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wote. Nikuja nikwambie pokea, receive, utapewa, utanunua shamba, lakini mimi yangu mnachanga.
kama mjuavyo, wala maneno ya juujuu, kuficha choyo, Mungu ni shahidi.
Wala maneno ya juujuu, kuficha choo. Mungu ni shahidi.
Naam.
Hata ninavyoongea hapa, Mungu ni shahidi. Nakwambia kama umezoea crusade kuja kuruka hapa, alafu unaenda nyumbani, mnakuja mnaenda, mnashangilia, mnaenda. Hii ni tofauti. Mnaalikwa hata muda wa baadaye jioni. Mko karibu hapo, sababu tutakuwa na projector, mtafundishwa mambo ya unabii. Najua watu wengi wafahamu ujumbe wa Danieli 7. Watu wengi wanashangaa kwa nini tuko hapa saa hii. Mbona watu wanahubiri kinyume na sisi? Kwa nini watu wanatuingilia? Hapana, tuwaingilii. Tuko na ruhusa katika maandiko, tunafaa kuchunguliana sisi wenyewe. Nisaidie Wafilipi 2:4. Wafilipi 2 mstari wa 4.
Wafilipi 2:4.
Inasema aje?
Wafilipi 2
Wafilipi 2 mstari wa 4. Kristo ametupatia ruhusa. Usiangalie mambo yako wewe mwenyewe. Ni kweli mimi ni msabato, sikatai. Kwa nini? Mwenzangu anafaa kuelewa kwa nini naenda usiku.
inasema hivi mwalimu, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Soma. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
bali kila mtu angalie mambo ya wengine.
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Naam,
Kama unapenda Kristo, anakuambia angalia mambo ya nani?
ya wengine.
Usiangalie yako mwenyewe. Ndio maana mahubiri kama haya hautaisikia tukitangaza kwamba tukizunguka na magari siku fulani tarehe fulani tunakuja, siku fulani siku fulani tarehe fulani kujeni, mtumishi wa Mungu anakuja. Hautasikia hiyo. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Kristo hata mwenyewe hakufanya hivyo. Acha tusikie Kristo akienda kila mahali akihubiri, alikuwa anaambia wanafunzi wake nendeni mtangaze. Tunafaa tupime manabii wa Mungu wa kweli kupitia maandiko. Hatujue manabii wa kweli na uongo ni wapi, kwa sababu Kristo katika Mathayo 24 ashatuambia watakuja na watakuwepo. Pia Petero wa kwanza, wa pili pia wanasema wakati walikuwepo na wakati wetu watakuwepo. Hebu soma Marko 1:35 tumuulize, wewe Yesu, wakati ulikuwa unafanya mkutano, ulikuwa unasema watu wahubiriwe wakuja kwa wingi, ama ulikuwa unafanyaje? Soma tusikie.
Marko 1
Marko 1:35.
inasema hivi mwalimu, hata alfajiri mapema sana akaondoka, akatoka kaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Na iseme. Akaomba huko.
Simeoni na wenziwe wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakufuata,
Nao walipomuona wakamwambia, watu wote wanakufuata, wanakutafuta.
wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine
Akawaambia, twendeni mahali pengine
mpaka vijiji vilivyo karibu,
mpaka vijiji vilivyo karibu, kwa mfano hapa,
nipate kuhubiri huko nako.
nipate pia kuhubiri hata huko.
Maana kwa hiyo nalitokea.
Maana kwa hiyo wasikia swali ya kwanza, tuwasikia Yesu hakuwa anaenda kutangazia watu, waambieni mtumishi wa Mungu anakuja. Alikuwa Christ yeye mwenyewe, na sisi wana tunatumai kumfuata. Alikuwa anaambia wanafunzi wake, kwanza alikuwa akifuata sana, tutokeni hapa tuendeni sehemu nyingine.
Ingine
Je, alijua kitu kwanza Wayahudi ni wanafiki. Na watu wa leo wengi kwanza Waislamu hao ndio Wayahudi wanafiki. Walimkataa wakati huo na hata sasa hivi wameendelea kumkataa. Na ndio maana nakwambia kuna ujumbe utasikia hapa ambao hujaisikia. Na huu ujumbe tutakuja kujua ni kwa nini ni wa saa hii. Hebu soma Danieli 12 mstari wa 4.
Danieli 12,
Yeye ndio mtaelewa kwa nini wa leo hii katika dhehebu yako hamjaisomea Danieli na msomei Ufunuo wa Yohana ambaye ni Revelation. Unaambia achana na hiyo, wanyama wako hapo, acha. Lakini ni ujumbe umebeba historia mwisho wa kufunga ulimwengu huu. Hiyo utaisikia. Soma tusikie.
Danieli 2:12 inasema Danieli 12 inasema hivi.
12 mstari wa 4. Danieli 12 mstari wa 4.
Inasema hivi mwalimu.
Ndio naiseme.
Lakini samahani.
12 mstari wa 4 Danieli. Danieli kuna mambo alionyeshwa kwa kufunga historia ya dunia. Ukisoma Danieli ndoto ya Nebukadneza, Danieli 2.
Inasema hivi mwalimu. Lakini wewe, he Danieli, yafunge maneno haya,
Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno hayo, ukakitie muhuri,
ukakitie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho.
Hata wakati wa mwisho.
Wengi wataenda mbio huko na huko,
Wengi wataenda mbio huko na huko,
na maarifa yataongezeka, Yataongezeka.
na maarifa yatafanya nini? Sasa tujue Yesu ulituambia ule mwisho utakuja wakati gani, na kabla ule mwisho hujakuja nini nafaa kufanyika kwanza? Saidia Mathayo 24:14.
Mathayo
24:14 Mathayo
24:14 inasema hivi.
Naiseme mwalimu.
24:14 inasema hivi mwalimu.
Naiseme.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda wa mataifa yote.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Rudia.
Inasema hivi.
Naiseme mwalimu.
Tena habari njema ya ufalme
Tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote,
itahubiriwa katika ulimwengu wote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Hapo ndipo ule mwisho
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Basi mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli
lililonenwa na nabii Danieli
limesimama katika patakatifu,
limesimama katika patakatifu, Asomaye na afahamu.
asomaye na afahamu. Naam.
Huyo ni Yesu. Anasema ule mwisho utakuja kwanza, wakati watu wote ulimwengu mzima hii ujumbe umewafikia. Mungu anatenda haki, hawezi angamiza watu wake kabla hajafikisha ujumbe. Lazima ufikishiwe, wewe mwenyewe ukatae. Lakini utasema ujumbe hukunifikia. Kristo hawezi kubali hivyo. Hata sasa hivi ujumbe ungekuwa ushafikia watu wote, historia ya ulimwengu Yesu angemaliza. Lakini bado anataka tuzunguke, watu waache kushinda wakiwa wamedanganywa katika madhehebu, wajue kweli. Hebu soma ili tumesema tukaona Danieli aliambiwa ayatie muhuri na yafunge, kwa sababu huo ujumbe haukuwa wakati wake, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
Na pia hapo mahali tumesoma, si Yesu alikuwa anaelezea mitume jinsi wakati wote utakavyokuwa.
Naam. Naam.
Sasa acha tuulize ufunuo wa Yohana. Wewe Yohana, Mungu alikuambia aje kuhusu ya maono uliyoyaona? Nipatie 22 mstari wa 10.
Inasema hivi mwalimu, 22 mstari wa 10.
Na iseme
Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
kwa maana wakati huu karibu.
Rudia.
Inasema hivi, akaniambia usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo Rudia, wakati huo Wakati huo Na Danieli aliambiwa wakati huo afunge, kwa sababu hiyo ujumbe sio wakati wapi?
kwa maana wakati huo umekaribia. Umekaribia. Umekaribia.
Wa huko, wakati wa Danieli.
Naam.
Na enzi ya mitume. Hiyo iko ujumbe wakati wao. Ujumbe huu ni wakati wetu, wakati wa mwisho. Na ndio maana sasa hivi tuko katika Mathayo 24:14. Lazima watu waelewe ukweli. Hata sisi wenyewe hatuko tunajua ujumbe, hata sisi wenyewe tuko tunaufahamu. Na Yesu anasema, hebu nisaidie 8:32 Yohana.
8:32.
Inasemaje?
Yohana 8:32 hivi.
8:32.
Inasema hivi mwalimu, tokea hapo
Na iseme 8:32 Yohana.
8:32 inasema hivi, tena mtafahamu kweli,
Tena mtafahamu kweli, nayo kweli Itawaweka huru.
nayo hiyo kweli itawaweka uhuru. Naam.
Kwa hivyo ukijua ukweli wa maandiko itakuweka huru. Na pia Mungu akuchukia wewe ambao hujafahamu ukweli. Kwa nini? Nisaidie Matendo ya Mitume 17:30.
Matendo ya Mitume.
Yesu hakuchukii kwa sababu hujajua ukweli. Hata Paulo alikuwa muuaji, alishuhudia hata mwanafunzi wake Stefano akiuawa. Mpaka ikafika mahali Yesu akamwambia ni hivyo, imefika mwisho Sauli. Soma
Matendo ya Mitume 17 inasema hivi mwalimu.
17:30. Na iseme basi zamani zile za ujinga
Basi zamani zile za ujinga Mungu alifanya kama hazioni,
Mungu alifanya kama azioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu
ameweka siku atakayowahukumu ulimwengu kwa haki.
ulimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua.
Hatafikisha hapo.
Naam.
Mungu anasema wakati wa zama za, ilikuwa zama za ujinga. Alikuangalia ukifanya usherati, ukiwa mwizi, ukiwa ufanya uzinzi, ukikosa kutii wazazi wako, hiyo yote aliangalia. Lakini kama hili neno kweli limekuguza, unakubali kweli, anakuambia nirudie mimi, utubu dhambi zako na nitakusamehea. Kuna mambo mengi tutajifundisha hapa wakati huu. Watu wanaaminisha miungu mitatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Wote wako na nafsi moja. Hiyo inaitwa Trinity. Tulifundishwa hata shuleni. Tutaipitia hapa tujue Trinity ni fundisho la uongo. Watu wakifa wanaenda wapi? Watu wanatudanganya kwamba mapadri wa siku hizi wanatudanganya eti kwamba mtu akifa anaombewa, anafanyiwa ibada ya misa, alafu anaenda mbinguni, ako kule juu anaimba na malaika. Wewe umekufa ukiwa mwizi, umepiga mtu ngeta na ukauawa, alafu padri anakuja kukuombea. Watu wenu wanadanganywa, wanadanganywa kwamba ati ushaombewa dhambi zako zimesamehewa, mtapatana mbinguni. Hakuna kitu kama hicho, hiyo ni uongo. Na maandiko yako hapa. Hiyo itakuwa mada ya kesho saa 8 hapa. Wafu wakifa wanaenda wapi? Hakuna mtu ambaye amekufa yuko mbinguni, tutathibitisha. Yaani mimi nashangaa watu katika madhehebu mnadanganywa mambo mengi na mjui. Kuokoka, unaambiwa ati kuokoka. Wewe mimi nimeokoka, napenda Yesu, nimeokoza maisha yangu. Hiyo ni uongo. Hebu tuulize Yesu kuokoka ni nini?
Naam.
Somea Marko 16:15. Nakwambia madhehebu ya leo inadanganya watu. Watu wanajazana tu, lakini hawaelewi kwamba wanadanganywa. Soma tusikie. Marko 16 mstari wa 15. Nasemaje?
Marko 16 mstari wa 5 inasema hivi.
15 15. 16 15 Marko.
Inasema hivi mwalimu.
Na iseme
15 16.
16 15.
Inasema 16 15 inasema hivi.
Na iseme akawaambia,
Akawaambia, enendeni
enendeni ulimwenguni mwote
ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili
mkaihubiri Injili Kwa kila Swali ya kwanza.
kwa kila kiumbe. kiumbe. Naam.
Watu ambao wanasikiza Injili wao wote ni viumbe.
Naam.
Si ndio?
Naam.
Soma chini tusikie.
Inasema hivi. Aaminiye na kubatizwa,
aaminie na kubatizwa Rudia.
ataokoka. Ataokoka.
Rudia.
Ataokoka.
Rudia.
Ataokoka.
Rudia.
Ataokoka.
Rudia.
Ataokoka.
Kwa hivyo kuokoka ni nini? Kuhubiriwa uamini. Ukisha amini unabatizwa katika maji mengi. Hiyo ndio Yesu anaita kuokoka. Hiyo ingine mlitoa wapi? Nasikiza mapasa kwa TV, unashikilia nyumba. Rudia nyuma yangu. Baba, kutoka leo. Hiyo ni uongo. Yesu hajui hiyo. Na kama iko na unaamini ulichofundishwa ni kweli, ndio hii Biblia hapa. Kuja utoe andiko. Usiogope, kuja useme mchungaji, hapo umedanganya. Kuokoka ni kurudia maneno ya pasta. Na watu waliookoka hawaongeaji, hawasemagi. Na sasa Yesu anasema kwamba lazima uhubiriwe kwanza, mkisha amini mnafanya nini?
Mnabatizwa, si ndio?
Naam.
Hiyo ndio inaita kuokoka, si ndio?
Naam.
Na ndio ili uamini. Kuamini kwanza, utafanya nini ndio upate kuamini ndio ubatizo? Warumi 10:17.
Warumi 10.
17. Warumi 10:17. Unajua sasa hivi watu wamedanganywa katika madhehebu na wajui.
Warumi 10.
Kesha kila wakati nimeokoka. Na saa hiyo ndio uzinzi inaendelea usiku huo. Yaani inahurumia sana. Soma.
Warumi 10:17 inasema hivi: basi imani chanzo chake.
Na iseme basi imani. Rudia andiko vizuri watu waisikie.
Basi imani chanzo chake ni kusikia.
Basi imani chanzo chake Ni kufanya nini?
Kusikia.
Chanzo cha imani ni nini?
Ni kusikia.
Kwa hivyo ili kuwa na imani lazima ufanye nini?
Usikie.
Ndio maana Yesu aliambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mote mhubirie kila kiumbe. Ukishawahubiria wakiamini na wabatizwe, wakishabatizwa ndio wanakuwa wameokoka. Sasa hiyo kuokoka ingine kurudia maneno ya pasta sijui ilitoka wapi. Au mkutano ni mkutano huru. Sisi hatuchagui mtu. Hapa ni FBI, fungua Biblia iseme. Usikuja kutupatia stori zingine. Ning'oe andiko. Si Biblia inasema ni kitu hujui. Hapa tunafungua Biblia tunaelimishana. Na usiende kama umekasirika. Haina haja ukwaze roho yako, nini roho yako kwa sababu ya maandishi matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Hii mkutano ni huru. Nisaidie Yeremia 6:10.
Yeremia 6.
Nisaidie Yeremia 6:10. Watu wa leo. Yeremia 6:10. Watu wa madhehebu siku ya leo. Maneno ya Mungu. Mimi nashangaa wakienda kuimba wanasema injili inachoma, inachoma, injili yo inachoma. Lakini ikihubiriwa wanakasirika. Sasa sijui injili yenye inachoma ni gani? Kwenda kuruka, kutoa zaka na kwenda nyumbani, hiyo ndio injili wanataka ama ni? Hebu soma usikie Yeremia.
Yeremia 6:10 inasema hivi: Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia, Tazama, sikio lao halikutahiriwa wala hawezi kusikiliza.
6:10 inasema aje? Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia. Tazama, sikio lao halikutahiriwa wala Rudia, rudia.
Inasema hivi: niseme na nani na kushuhudia.
Sasa hii ni wakati wa Yeremia. Pia Yeremia alikuwa na dhiki kama wakati huu, na ndio maana sikia maandiko yanasema kilichotokea wakati ule na wakati huu hakina tofauti. Soma usikie.
Inasema hivi mwalimu, niseme na nani na kushuhudia,
Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia.
wapate kusikia. Tazama, sikio lao halikutahiriwa wala hawezi kusikiliza.
Tazama, sikio lao halikutahiriwa wala hawawezi kusikiliza.
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii.
Tazama, neno la Bwana limekuwa Unasikia? Hawalifurahii.
Naam.
Ukisoma kenye kimeandikwa kwa Biblia, watu wanaenda wakiwa wamekasirika. Juu hawalifurahii hilo neno na wanasema kwa madhehebu zao wanasema injili inachoma. Sasa ni injili gani inachoma? Hiyo ndio shida. Tuko hapa siku ya leo ikiwa siku ya kwanza, tukuje turudishe watu katika msingi wa imani. Na kwa sababu watu wasomaji maandiko, hapa ni darasa. Unakuja na kitabu mahali huko unaandika. Wewe mwenyewe unaenda una confirm kama ni kweli, kwa sababu wanaomfuata Kristo hata wakati huo walikuwa wanafanya vile vile, walikuwa wanaandika mahali wanaenda wasoma. Hebu nisaidie Matendo ya Mitume 17:11. Matendo ya Mitume 17:11.
Matendo ya Mitume 1:16.
17. Wakati huo Kidogo, wakati huo mitume walikuwa wanaenda kuhubiri.
1:17 inasema hii mwalimu.
Watu ambao walikuwa wanasikiza halaiki ya watu na umati, walikuwa wanaandika na wakunakili yale maneno, waenda wasikize. Soma na iseme
Inasema hivi mwalimu, Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 17 mstari wa 11.
1:17 Mstari wa 11 inasema
17:11 Matendo ya Mitume
17 hivi inasema hivi,
17:11.
Inasema hivi mwalimu, 11 inasema hivi, watu hawa walikuwa waungwana
Na iseme Watu hawa hao watu walikuwa wangwana kuliko
kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa
wale wa Thesalonike, kwa kuwa
walipokea lile neno.
Rudia hiyo andiko anzia.
Inasema hivi, watu hawa walikuwa waungwana
Watu hawa walikuwa watu wangwana
kuliko wale wa Thesalonike,
kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa
kwa kuwa walilipokea lile neno
walilipokea lile neno
kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku,
wakayachunguza ya maandiko yaliyokuwa na neno pale kila siku, waone kwamba
waone kwamba mambo hayo ndiyo yalivyo,
mambo hayo ndiyo yafanya nini?
Yalivyo.
Kwa hivyo hapa tunapokuja kuhubiri, hatujakuja kuhubiri watu wapate ishara. Pokea kwanza hizo roho zenye zinaangushaga watu makanisani, hizo roho tunataka tuzichunguze, tutazichunguza pia. Hiyo itakuwa mada nyingine, na tutachunguza kwa sababu Kristo yeye mwenyewe ametuambia tu, ametupatia ruhusa ya kuchunguza. Wanaomwamini katika Injili amewapa hiyo ruhusa ya kufanya nini? Ya kuchunguza. Saidia Yohana wa kwanza 4:1.
Yohana wa kwanza.
Si maneno yangu mimi nasema, nasema maneno ya Biblia. Soma usikie.
Yohana wa kwanza 1.
Yohana wa kwanza 4:1.
4:1 inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali jaribuni hizo roho
Wapenzi, msiamini kila roho, bali jaribuni hizo roho kwamba zimetokana na nani?
kwamba zimetokana na Mungu, Na Mungu.
So tuna idhini ya kujaribu kila roho. Kwa nini roho akiingia mtu anapiga chini ama anapiga kiti ya kanisa anavunja? Tunafaa tujue ni kwa nini. Kwa nini watu wanapokea roho siku fulani peke yake? Maandiko yanafundisha hivyo. Kwa nini Jumapili tu watu wanaenda kupokea roho? Tena roho wa Mungu akimuingia mtu anafaa kumsimamisha ama kugonga chini?
Kumsimamisha.
Sasa tutakuja tuangalie.
Naam.
Ndio maana nawaambia hapa mafundisho atakayokuwa hapa. Mafundisho atakayokuwa hapa itakuwa kujifundisha. Unaandika sehemu, unaenda una confirm. Saidia Ufunuo 14.
Ufunuo 14 inasema hivi.
Mstari wa 6.
Ufunuo 14 mstari wa 6. Inasema hivi mwalimu.
Naiseme.
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
awahubiriao hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu malaika wa kwanza, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
na bahari na chemchemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji.
Kisha mwingine malaika.
Haya, huyo ni Mungu. Kwanza tushasoma, huo ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Kuna malaika watatu ambao wametuletea ujumbe wa kufunga historia ya dunia na wanatuonya. Huo wa kwanza tumesikia anatuambia turudie Mungu kwa ibada ya kweli. Wa pili anasema nini?
Kisha mwingine malaika wa pili.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
umeanguka, umeanguka Babeli,
mji ule ulio mkubwa,
mji ule ulio mkubwa, maana
maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu
Huu ndio taifa ambalo ilionyesha mvinyo
ya ghadhabu ya usherati wake.
ya ghadhabu ya usherati wake.
Naam. Na mwingine malaika watatu
So malaika wa pili anasema tokeni Babeli.
Babeli.
Sasa toke Babeli.
Naam.
Si ndio?
Naam.
Tutakuja kujua Babeli ni nini.
Naam.
Yeah. Huo ni ujumbe wa malaika wa pili. Na kwa sababu najua katika dhehebu lako haujai upatiwa ujumbe wa ufunuo ambao ni Revelation 14. Ujumbe wa malaika watatu lazima tutaipitia katika uwanja huu. Soma malaika watatu tusikie.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote na akimsujudu yule mnyama
Na mwingine malaika watatu Mtu awaye yoyote na akimsujudia yule mnyama na sanamu yake
na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea chapa kwa kipaji cha uso wake
au katika mkono wake,
au katika mkono wake, yeye naye
yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu
iliyotengenezwa pasipo kuchanganyishwa
iliyotengenezwa
pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake,
pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake,
naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika
naye atateswa kwa moto na kwa kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya Kristo ambaye ni mwana kondoo na moshi
watakatifu na mbele za mwana kondoo, na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele.
Unasikia? So kuna ujumbe wa malaika watatu, wa kwanza, wa pili na watatu. Wa kwanza anasema tokeni wa kwanza anasema murudi katika ibada ya kweli kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Ya pili anasema tokeni kwake Babeli. Mumeanguka, mumeanguka Babeli. Ewe ule mji mzuri. Tutakuja kujua huo mji mzuri ni mji upi na Mungu kwa nini anatuambia tutoke. Watatu naye malaika anasema kwamba atakaye sujudia alama na sanamu ya mnyama yule ataadhibiwa mbele ya malaika wakuu na mbele ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo, na moshi wao utapanda juu hata milele. Tutakuja kujua ni kwa nini. Mwalimu
Naam.
wangu, saidie Yeremia tusome mafungu mawili tukimaliza.
Naam. Yeremia
Yeremia 51
51.
mstari wa 6.
Yeremia 51 mstari wa 6 inasema hivi mwalimu. Inasema Yeremia 51
Aiseme Yeremia 51 mstari wa 6.
51 mstari wa 6 inasema, kimbieni kutoka katika kati ya Babeli,
Na iseme kimbieni, kimbieni mtoke katika Babeli,
kila mtu na ajiokoe nafsi yake.
Na kila mtu. Rudia andiko.
Inasema hivi, kimbieni kutoka kati ya Babeli,
Kimbieni kutoka kati ya Babeli,
kila mtu ajiokoe nafsi yake,
kila mtu ajiokoe nafsi yake.
msikatalie mbali katika uovu wake,
Msikataliwe mbali katika uovu wake,
uovu wake, maana ni wakati wa kisasa
maana ni wakati wa kisasi
cha Bwana.
Maana ni wakati wa kisasi cha Bwana. 1 2. Kwa hivyo Mungu anasema tutoke ili ghadhabu yake isitupate. Na bado mafundisho mengine hapa mtaelewa kwa nini leo hii mikopo imekuwa mingi duniani. Sio Kenya inakopa, sio sisi tunakopa M-Shwari, M-Kopa, hizo zote tutakuja kujua ni kwa nini. Kwa nini dunia imefika hapo. Kwa hiyo mjiandae katika hizi siku tuko hapa. Leo itakuwa tu introduction. Itakuwa ni introduction kwetu na wale wengine ambao wanakuja nyuma yangu. Tuweze kuelewa ni kwa nini kama kweli unampenda Kristo utaenda kufuatilia maandiko na uelewe kwa nini dunia tuko hapa sasa hivi na tunaelekea wapi.
Mwalimu wangu, nisaidie 18:4 Yohana.
Na
Ufunuo Yohana 18.
18:4 inasema,
Yeremia, tumesema Yeremia 51:6 anasema kwamba tokeni kwake enyi watu wa Mungu, msije mkakataliwa mbali na yeye.
18:4 inasema, kisha nikasikia sauti nyingine
Huyo ni Yohana wa Baltimore anasema akasikia sauti nyingine katika maono ikisemaje?
kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake,
Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake,
wala msipokee mapigo yake,
wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi
kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, zimefika hata mbinguni,
zake zimefanya nini? Kwa hivyo watu wanafaa kutoka katika Babeli kwa sababu dhambi zake zimefika wapi?
hata mbinguni.
So mnapoona kila andiko linasomwa hapa iko na maana ya sisi kujifundisha. Msidhani kwamba kuna andiko ambalo linakustahili ili lingine alikustahili. Hapana, Biblia haisomi hivyo. Na ndio maana katika Isaya, msome Isaya 28:10
Isaya 28,
mstari wa 10. Unajua watu wanashangaa kwa nini tunasoma Timotheo, tunasoma Isaya, tunasoma Yeremia, tunaenda mwanzo nyuma, si ndio? Si Biblia imeturuhusu soma tusikie. Kama je, wewe sikia.
Isaya 28 mstari wa 10 inasema hivi mwalimu, inasema kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni,
Mstari wa 10 nasema, naiseme, kwa maana amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huko kidogo.
kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huko kidogo. Naam,
Lazima usome huku kidogo na huko kidogo, kwa sababu maneno yote ni yetu, si?
kidogo sisi.
Timotheo wa pili 3:16 tukimalizia.
Timotheo wa pili 3:16
3:16 na iseme
inasema hivi mwalimu, inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Kwa hivyo hata mnaposikia tukinena hapa, hebu tamalizia msikie sisi tunanena, tutajua ni nani ananena. Soma.
lafaa kwa mafundisho
Kila andiko lenye pumzi la Mungu linafaa katika mafundisho
na kwa kuwaonya watu makosa
na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza
yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadhibisha.
kwa vipi?
Kuadhibisha.
Soma vizuri, anzia andiko mwenye hajasikia asikie vizuri.
Inasema hivi, narudia, kila andiko lenye pumzi
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kwa kuwaonya watu makosa yao,
na kuwaongoza na kuwadhibitisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa ili apate kutenda kila tendo njema.
Naam.
Na ndio maana unaona katika Mathayo 4:34, soma hilo andiko tafadhali, tusome tu andiko
Mathayo
10:34
10:34 inasema, 10:34 inasema hivi,
na iseme anzia 21 alafu ende 34.
21 inasema hivi mwalimu, na ndugu, inasema hivi, kwa kuwa si ninyi msemao, bali Roho wa Baba yenu
Soma 20, 10:20. Kwa kuwa sio sisi tusemao, kwa hivyo ni Roho Baba anasema ndani yetu.
asemaye ndani yenu, na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwanawe.
Soma 34.
34 inasema hivi,
Kwa hivyo kitu ya kwanza kama tuende 34. 20 nasema anenaye ndani yetu sio sisi, ni Roho wa Mungu anayenena, sio sisi. Kwa hivyo msitukasirikie tunaposoma haya maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Kama tumekukwaza, itabidi urudi katika maandiko ili uyasome kwa makini uelewe. Lakini usiende nyumbani kwa hasira, kwa sababu Mungu anasema kuwa tayari kumjibu mtu swali kwa upole. Sio hata kama ni swali unafaa kuja kuuliza, usiende nyumbani kwa hasira. Soma 34.
inasema hivi mwalimu, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Sasa huyu ni Yesu. Yesu anasema msidhani ya kuwa Nilikuja duniani kuleta amani. Alikuja kuleta nini? Sikia.
La si kuja kuleta amani,
Sikuja kuleta amani.
bali upanga.
Na ndio maana sasa hivi ukienda na miniskirt kwa kanisa hauwezi hubiriwa. Kwa sababu ukihubiriwa hivyo usikuja naye kanisani, hiyo ni upanga. Utakanyaga hapo tena. Ikwambia usiende kama hujasukwa nywele, hautakanyaga hapo. Kwa sababu wahubiri wa siku hizi wanadhamini tumbo zao, hawezi wahubiria hivyo. Watawadanganya, watawapatia maneno malaini. Na Yesu anasemaje? Soma.
Inasema hivi, kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Kwa maana nimekuja kumfitini mtu na babaye,
na binti na mamaye,
binti atakosana na mama yake,
na mkwe na mkwe mtu,
kwenye nimeoa, hata wao tutakosana na wao kwa sababu ya Injili.
na adui za mtu ni wale wa nyumba mwake.
Na adui za mtu, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwako. Kwa hivyo ambaye anasikiza ujumbe, Mungu atujalie. Atujalie. Andiko la mwisho mtumishi tusome. Nisaidie 9:26 Wakorintho wa kwanza
9:26
9:26.
inasema hivi, inasema hivi mwalimu,
Na iseme, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitae, napigana ngumi hivyo hivyo, si kama apigae hewa.
inasema hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apendaye hewa, apiga hewa, mbali au na utesa mwili wangu
Hata mimi napohubiria hapa nang'ang'ana kuutesa mwili wangu na kuutumikisha,
na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine,
ili hata mimi nisiwahubirie nyinyi.
mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Nisikuja kuambia msifanye hivi, msifanye, na mimi mwenyewe nafanya.
Naam.
Kwa hivyo nang'ang'ana pia niweze kupigania ufalme wa Mungu. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa ambao wamenisikiza. Bado tunaendelea na mafundisho yetu. Kutakuwa na projector baadaye, Mungu akitujalia. Mwalimu amejipanga na somo lake, atawafundisha. Itakuwa somo la kila wakati, kwa hizo siku kadhaa tutakuwa hapa. Kwa hivyo ambao wamenisikiza na ambao wamenifuatilia, Mungu awabariki. Tuendelee kusikiza Biblia. Enda fanya utafiti ya maneno. Isikuwe nasema maneno yangu. Enda ufuate. Utakapoyasikia, mfuate Kristo, sio mimi. Mwalimu, tutafunga kwa dua. Timotheo
Timotheo wa pili
wa pili. Timotheo wa kwanza 2:1.
wa kwanza 2:1 inasema hivi. Timotheo wa kwanza 2:1 inasema hivi.
Na iseme
2:1 inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme wa wote.
Kabla ya mambo yote. Hata fikisha hapo. Kwa hivyo Mungu anatuambia kabla ya mambo yote, nishahubiri nimemaliza. Inafaa kufanya, nisifai kuacha hivyo. Hata waliosikia wanafaa kuomba. Tuombe. Uhimidiwe utukuzwe Baba wa rehema, sifa na shukrani zikurudia. Nasema ni asanti kwa kuwa umeweza kutufikisha siku ya leo mji huu wa Ruiru, area ya Masako, kwa ujumbe wako. Sema injili yako iwachome na watakaofahamu kweli kweli itawaweka huru. Katika ujumbe huu tunaoleta ni ujumbe wakati wa mwisho ambao umekusudia tuweze kuhubiri kwa muda huu, sababu ilikuwa ya wakati huu. Ni wengi hawajafahamu huu kweli, hatuwalaumu, lakini Baba, jinsi ulivyotufunulia maono na haya maandiko tukayaelewa na tukaweza kukufuata, pia uwadhihirishie. Pia mwalimu anayefuata amkabidhi mkononi mwako, mtie kaa la moto aweze kunena yaliyotoka kwako, na kila andiko lenye pumzi la uhai iweze kumfariji kila mmoja. Malaika wako watakatifu watuzingire, wawazingire kila mmoja ambaye anasikia sauti hii ya maneno yako matakatifu, ili iweze kumbadilisha na kumleta katika njia yako ambayo ulituma malaika watatu watufikishie. Hatuna mengi Baba, ila tunaomba hayo kupitia jina mwanako Yesu Kristo, na tunaomba na kuamini. Amina. Kila mtu anakaribishwa ambaye anapita, walioko sokoni, ambao wananunua, mnakaribishwa katika mkutano huu. Ni mkutano wa huru. Kwa hivyo tunamkaribisha mwalimu wa pili. Karibu.
Asante mwalimu kwa ujumbe ambao uliotangulia, na tunashukuru kwa sababu Mungu ametujalia tukaingia katika viwanja hivi ili kuleta yale ambayo Mungu amekusudia. Na katika utangulizi ni kuwa hatujakuja na maneno yetu, bali tumekuja kunena yale ambayo Mungu mwenyewe.